Karibu sana kutazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, lakini mtaani wananiita Baba Atu. Leo niko hapa katika ndoa takatifu katika ukumbi wa sherehe kati ya vijana wetu, kati ya David Petro pamoja na Mary Arista mke wake. Nipo katika ukumbi wa Nkwabi, unapatikana Kibeberu, kata ya Mzinga, pande za Kitunda. Ndoa hiyo imefungwa katika kanisa la FPCT linalopatikana Kitunda, Dar es Salaam, Tanzania. Huyo ni Mama Zabibu, kafurahi kweli kweli. Leo naweza ukaita ni siku ya Kigoma Day, ambapo watu leo wanacheza. Naona mchungaji alifungisha ndoa huyo hapo na anacheza vizuri pamoja na mama Mzachema huyo hapo mwenye remba la kijani, na yeye kafurahia watoto wao kufunga ndoa. Si jambo jepesi, lakini Mungu ametenda. Tunavyokaribia mwisho wa mwaka, kizingatia leo ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2022. Aliyezungumza kwa niaba ya wazazi ni baba yake David, anaitwa Andrea Gakanya. Yeye hajatoa vitu vya mwilini, amejikita moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Amenukuu kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza, ni kuhusu mambo haya haya ya sherehe, ila yeye alichokizungumzia, sifa ya kuingia mbinguni ni kuwa mbali na dhambi. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza, neno linasema, ndipo ni vizuri utakapofanana na wanawali 12 ambao walijiweka tayari kwa ajili ya sherehe wakimsubiri bwana harusi. Wale wanawali waligawanywa katika makundi mawili, watano walikuwa na busara, watano hawakuwa na busara. Wale wanawali watano wenye busara wakaweka mafuta kwenye taa zao. Mafuta hayo yakawafanya kuendelea kumsubiri bwana harusi. Baada ya bwana harusi kufika, wanawali watano wasiokuwa na busara wakawa hawana mafuta, wakatoka kwenda kutafuta mafuta. Bwana harusi akaingia, waliokuwa tayari wakawa wameingia nyumbani katika sherehe ile. Hivyo wale waliotoka watano wakaikosa mbingu, hawakuingia katika sherehe ile. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia lazima ujue sifa za kuingia katika mji ule ni kuwa mbali na dhambi. Biblia inasema katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, ambapo pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Kama tunavyoona sherehe hii, ipo sherehe hiyo, hizi ni sherehe tu, ni mifano. Ipo sherehe kubwa tena itafanyika kwa miaka 7 mfululizo, watu wanasherehekea. Lakini sifa za kuingia katika sherehe hiyo, uwe mbali na dhambi. Na unawezaje kuwa mbali na dhambi? Ni kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuacha. Wakati huo huo Yesu Kristo anakuwa msaada katika maisha yako, anakuongoza katika njia zako. Hatimaye siku itakapofika utakuwa miongoni mwa watu watakaosherehekea. Kwa sababu hiyo Yesu alikuwa akifundisha kwa mifano, sisi nasi tunaendelea kufundisha kwamba kama tulivyokusanyika katika sherehe hii, kumbuka ipo sherehe tena sio hii ya masaa machache, ya miaka 7. Bila shaka kila mmoja anataka kuingia katika sherehe hiyo. Muulize jirani yako, je, unataka kuingia katika sherehe hiyo? Basi kama unataka kuingia katika sherehe hiyo, ni maneno machache tu yanaita sala ya toba. Unatubu kwa kumaanisha kuacha dhambi zako, hatimaye jina lako linaandikwa katika kitabu.